Uweze kuandamana nami mpaka tumalize. Naomba tuweze kuomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru uweze kuwa pamoja nasi, utuongoze, utulinde, tuongoze ili tuweze kusikia kutoka kwako kwa njia yoyote, ili Baba wetu tuweze kuwa na amani katika mioyo yetu. Tuongoze katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Jambo hili ambalo nimechagua ni kwamba Yesu Kristo kabla hajaenda mbinguni. Yesu Kristo kabla hajaenda mbinguni ni kwamba aliweza kutuhakikishia jambo fulani katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza. Inasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Unaposikia jambo hili ni jambo la kutia moyo, la kufariji, kwa sababu unaposikia jambo ambalo lasema usifadhaike, kufadhaika ni kutia shaka ama kuwa na wasiwasi katika maisha. Na Yesu Kristo alikuwa anajua kwamba dunia hii haitupatii raha, ndipo akasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, kwa sababu alijua kwamba usipokuwa na jambo lingine ambalo unaweza pata msaada hauwezi endelea. Ndipo akasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muamini Mungu na muamini Yesu Kristo. Na akasema akaendelea kusema kwamba nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo na mimi nanyi mwepo. Yesu Kristo alikuwa anajua kwamba katika dunia hii hakuna raha, katika dunia hii kuna mashaka, katika dunia hii kuna mambo ambayo yanasumbua katika maisha. Ndipo akaona ni heri aweze kuwahakikishia wanafunzi wake pamoja na Wakristo ambao wanaishi sasa kwamba watakapomwamini hawatakuwa na shaka na watakuwa na tumaini la kipekee, kwa sababu bila tumaini katika maisha hii hatuwezi endelea, hatuishi ishi kama vile Yesu Kristo alipokuwa ameandaa. Na tunajua kwamba tunapitia matatizo mengi na mateso mengi katika dunia hii, na alijua hiyo. Yesu aliishi kama mwanadamu, akakaa kama mwanadamu, ingawa yeye ni Mungu, aliweza kuonja jambo hilo na akaweza kutuhakikisha, na akasema kwamba nitakuja kuwakaribisha. So ndipo akasema kwamba msifadhaike mioyoni mwenu. So mtazamaji na msikilizaji, nataka nikuhakikishia kwamba ukiwa na Yesu Kristo hauna haja ya kutia shaka katika moyo wako. Usifadhaike katika moyo wako, usisumbuke, kwani Yesu Kristo alituita. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo 11 mstari wake wa 28, tunapata kwamba Yesu Kristo aliweza kutupatia jambo la pekee hapo katika fungu hilo, na nataka niweze kusoma sehemu hiyo ya 28 hadi 30 katika kitabu cha Mathayo, na inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Tunapopitia changamoto, magonjwa, kufilisika na mambo mengine ambayo yanasumbua katika maisha, magonjwa na mambo mengi na shida mbalimbali, Yesu Kristo anasema kwamba njooni kwangu ninyi msumbukao. So tunaposumbuka, Yesu Kristo anatuhakikishia kwamba, anatuambia kwamba tusifadhaike katika mioyo yetu, bali tumuendee kwake ili tuweze kupata pumziko la kipekee, kwa sababu tukilemewa na mzigo, Yesu Kristo yu pamoja nasi, anatupatia hakikisho, full assurance kwamba atatupumzisha. Anasema kwamba jitieni nira yangu, kwa sababu nira yake, kwa sababu anasema kwamba jifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu na wa moyo, ninyi mtapata raha nafsini mwenu. So ukiwa ndani ya Yesu utapata raha ya kipekee, utapata raha, kwa maana mambo yetu ya dunia hii hayataisha. Tunasumbuka kila siku, tule nini, tuvae nini, tutumie nini kwa mambo mengi, lakini Yesu Kristo anatuhakikishia, anatuambia kwamba tuweze kuwa na njia ya kipekee ya kwenda kwake ili tuweze kupumzishwa, kwa sababu jambo hilo ni jambo la kipekee na jambo la maana. Ukienda kwa Yesu utapata raha. Ukienda kwa Yesu utaondoa shaka katika moyo wako. So usikuwe na shaka moyoni mwako, bali uweze kumwamini huyu Yesu. Huyu Yesu ni wa pekee. Huyu Yesu ni mshindani. Huyu Yesu atatushindia shida zetu. Huyu Yesu atatupatia amani kutoka kwake. Lakini tusipokuwa na Yesu tutakuwa na shaka, tutaenda hata mpaka mahali ambapo tunajitia kitanzi kwa sababu tumekosa tumaini la kipekee. So tuweze Kwa Yesu ili tuweze kuondoa shaka katika mioyo yetu. Na wezi ndugu, naomba ya kwamba uweze kumkubalia huyu Yesu aweze kuwa pamoja nawe, aweze kukuongoza katika maisha yako, ili uweze kuondoa shaka katika moyo wako. Uondoe shaka na Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye mweza yote. Mungu aweze kukubariki na aweze kukulinda. Hebu na tuweze kuomba ili Kristo aweze kuondolea shaka. Tuombe. Baba wetu, tunakuomba ya kwamba uweze kutuondolea shaka katika moyo wetu, mioyoni mwetu, kwa sababu ulisema ya kwamba tusifadhaike katika mioyo yetu. Kuna mtazamaji hapa ambaye anakumbana na shida mbalimbali, na akamkabidhi mkononi mwako ili uweze kumuondoa mashaka ambayo katika moyo wake, shida ambazo katika moyo wake. Aliye mgonjwa uweze kumponya, aliye shida na shida mbalimbali uweze kumpatia tumaini la kipekee katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba yote tukiamini kwamba umesikia.